Hassan Idi Mwamweta. Yeye ni balozi ambaye anawakilisha Tanzania kule nchini Ujerumani. Zipo historia kubwa ama ipo historia kubwa kati ya Tanzania na Ujerumani. Last time wakati tunapokea uhuru wetu walikuwa ni Uingereza, lakini kabla hapo walikuwepo Wajerumani. Umenielewa bwana?
Wajerumani.
Ukipita sehemu Tanzania unaona kuna vitu hapa bwana kulikuwa kwa Mjerumani.
Mjerumani na wameacha alama kubwa hususan ya majengo. Na sifa kubwa ya Wajerumani walikuwa wanajenga vitu ngangali wanasema. Yaani unakuta jengo mwaka 1900 na ngapi lakini bado liko vizuri. Yaani wanafanya tu repairment na nini hususan kwenye mashule huko. Umeona kuna shule imejengwa na Mjerumani, ukuta yani ukuta kama unajua zile tofali unalaza kama 3 4 ndio ukuta mmoja. Yeah.
Bwana, nilivyoenda Pemba nikakutana na magofu yale ambayo yalikuwa makazi na ambayo yalikuwa ya mpaka sasa hivi yana miaka kama 600 hivi.
Ndio.
Lakini ukirudi nyuma na miaka 500 yalikuwa stili ni makazi. Kwa hiyo uone yani. Sasa hivi nyumba yenyewe hazitoboi miaka 100. Balozi, karibu sana.
Asante sana.
Habari za Ujerumani?
Nzuri kabisa.
Aisee, tumefurahi kuwa na wewe hapa.
Na mimi nimefurahi pia.
Sawa sawa. Kama si balozi wa pili wa tatu hivi ambao wapo hapa wanakuja wanatuambia kile ambacho wanachokifanya katika mataifa mengineyo.
Ndio.
Yes, tunayo historia kubwa sana na Wajerumani. Wajerumani wenyewe ukipiga nao story huko wanakumbuka juu ya Tanzania.
Ndio. Kwanza niseme kwamba kama ambavyo umeanza, mimi naitwa Hassani Idi Mwamweta.
Mweta.
Mweta.
Umelitamka vizuri sana. Ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani, lakini pia na nchi nyingine 8.
Kwa hiyo ni kikanda ile.
Hapana, ni kutokana na mahusiano yetu ya uwili na kwa namna ya jiografia ilivyo, kuna namna ambavyo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inawagawanya mabalozi kwa namna ambavyo watahudumu. Sababu zinakuwa mbalimbali, mojawapo ni ukaribu, lakini nyingine inaweza kuwa mahusiano kati ya nchi na nchi. Kuna wakati unaweza ukakuta balozi wa Tanzania kama mimi nchini Ujerumani nisiruhusiwe kuwakilisha kwenye nchi fulani kwa sababu pale Ujerumani pengine hawaendani sawa na ile nchi.
Hawaendani sawa na hiyo nchi.
Kwa hiyo hilo ni eneo pana kidogo.
Okay.
Sasa mimi pamoja na Ujerumani ninaiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwenye nchi ya Poland, lakini
Hapo Poland na Ujerumani mule mule.
Ule Switzerland.
Uswisi kwa maana ya Switzerland, Czech,
Jamhuri ya.
Jamhuri ya Czech.
yes, Slovakia, Romania,
Okay.
Bulgaria, Hungary, na Ukulu Mtakatifu, kwa Kiingereza wanasema Vatican. Kwa hiyo nina nchi 9, lakini makazi yangu yako Berlin, Ujerumani.
Hapo katika kugawanya namna hiyo, ukiacha mbali hizo sababu hizo, huwa inasemwa kwamba kwa sababu tupo wachache, kwa sababu ingewezekana ingekuwa kila nchi basi kuna balozi husika na gharama.
Hilo ni angalizo zuri. Kwenye diplomasia kuna namna mbili za uwakilishi. Namna ya kwanza ni uwakilishi kwenye mahusiano ama ushirikiano wa uwili, yani bilateral cooperations. Lakini aina ya pili ni uwakilishi kwenye mashirika ya kimataifa, yani multilateral embassies au multilateral representation. Kwa maana ya mgawanyo pia kuna sababu zake. Kwa mfano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si rahisi kuwa, kwa sababu uendeshaji wa balozi ni gharama kubwa kuendesha ubalozi, kwa sababu unatuma wafanyakazi wengi wenye weledi tofauti kwa ajili ya kulinda maslahi. Kwa hiyo kuna mazingira mengine yanapelekea ubalozi fulani uwakilishe nchi zaidi ya moja, na kadri mahusiano yale yanavyokuwa na kuimarika na baada ya kutathmini faida, huwa serikali zinafanya maamuzi ya kufungua balozi nyingine kwa ajili ya kurahisisha utekelezaji wa maslahi ya ile nchi fulani. Kwa mfano, kama utakumbuka mwaka 2016 ama 17 tulifungua balozi takribani 6, ikiwemo ubalozi wetu Cuba, ukiwepo ubalozi wetu Uturuki, ukiwepo ubalozi wetu Algeria. Ni baada ya kufanya tathmini. Sasa tathmini zile zinakuwa ni endelevu, lakini zinaongozwa na maslahi ya nchi fulani kwenye nchi nyingine.
Ndio maana kuna wakati unaweza ukakuta ubalozi unafungwa kwa muda kwa sababu labda ya changamoto za uchumi wa fedha, halafu baadaye labda taifa hilo linapokuwa na uchumi unapoimarika, wanaamua tena kufungua tena ubalozi ule.
Okay.
Kwa sio kesi ya Tanzania tu, sisi tumejitahidi, tunazo balozi zaidi takriban nyingi, lakini kwa mgawanyiko ambao umezingatia maslahi ya taifa na maslahi ya Watanzania kwa ujumla.
Nyingi ndio maana. Yaani zipo sababu ambazo zinasababisha sisi tupeleke ubalozi kule ambapo hatuna ubalozi.
Zipo sababu ndio kutufungue ubalozi kwenye nchi fulani, na kwa nini nchi ile ambayo balozi wetu yupo, kwa sababu mahusiano ni mapana, aweze pia kutuwakilisha kwenye nchi zingine.
Tufungue. Sawa sawa. Hivi kwa uzoefu wako ukifikiria Afrika tutakuwa tumemaliza eh? Kila sehemu tunayo Afrika ama kuna nchi ambazo
Hapana, ni ngumu kwa sababu jumla ya balozi zetu nadhani zinafika 45 jumla ya balozi zetu katika dunia nzima.
jumla katika dunia nzima?
Kwa hiyo of course Afrika ndio tuna balozi nyingi zaidi, alafu nyingine zinakuja Europe, alafu Asia, alafu Amerika tuna balozi, lakini ikiwemo pia zile uwakilishi wetu wa kudumu, zile balozi ambazo awali nilisema zinahudumu kwenye yale mashirika ya kimataifa.
Sawa sawa. Sasa kabla hatuja fahamu yale majukumu yako kule kwa undani, Watanzania huwa wanategemea balozi husika ambayo ipo kwenye nchi hizo
Naam. Ndio. Ndio.
kwa kuwakilisha nchi nyingi au wale wengine ambao wanawakilisha kikanda, mnawafikia vipi Watanzania wengine?
Ndio.
Kuna Mtanzania mmoja Austria anasema balozi wao wanamtegemea wa kule Japan.
Ndio.
Sasa wakikutana na changamoto inakuwa ni shida zile huduma za haraka haraka.
Ndio.
Wewe unawezaje hilo? Ama nalo pia imekuwa ni changamoto kwako hususan unapohudumia Watanzania?
Sawa. Nashukuru umeuliza swali zuri. Kwanza ni lengo na ni nia ya dhati ya serikali. Maanake ukiwa balozi hufanyi kama wewe. Unakuwa ni balozi kama ninavyosema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Na wanasema ni rais, kwa hiyo kule unawakilisha rais, si ndio?
ndio umeteuliwa na Mheshimiwa Rais ili uweze kumwakilisha kule. Ni kweli unalazimika kwanza kuwa flexible, kuweza kunyumbulika, lakini uweze pia kutambua kwamba dhima uliopewa ni kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania walioko ndani ya Tanzania, ndani ya Jamhuri na nje ya Jamhuri kwenye maeneo yako ya uwakilishi. Sasa mara nyingi tumekuwa tukitumia sana vyama vya Watanzania kwa maana ya vyama vya wana diaspora kuwafikia Watanzania ambao ndio diaspora kwa ajili ya kufikisha taarifa za mambo mbalimbali. Lakini pili ni kwamba balozi anapaswa kupanga ratiba ya kwenda kukutana na wale wana diaspora na kujadili masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wao, lakini pia yanaihusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mwana diaspora ana haki ya kufahamu yanayoendelea nyumbani na kunufaika nayo. Sasa kwa mfano mimi tangu nilivyofika Ujerumani nimechukua hatua. Kwa mfano moja, Ujerumani yenyewe ni kubwa, shirikisho la Ujerumani ni kubwa, lina majimbo takriban 16 ambayo yana uhuru uliokamilika wa kujiendesha.
Ambao anaweza akajiamulia yenyewe mambo yake.
Yanaweza kujiamulia kutokana na mfumo, kwa sababu kuna central government ina nafasi yake, halafu kuna majimbo. Sasa kila jimbo lina Watanzania. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tumekifanya, kwa mfano kwa Ujerumani pale mimi nilivyofika tu, la kwanza kabisa nimefanya mkutano wa Zoom na viongozi wa vyama vya diaspora.
Wa vyama kupata vyema.
Nimeshafanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa UTU. Huo ni umoja wa Watanzania Ujerumani.
Jamaa wameenda na utu.
Utu. Umoja wa Tanzania je.
Lakini pia nimefanya majadiliano na viongozi wa diaspora wa Berlin, ile nilivyokuambia majimbo. Lakini pia nimefanya mazungumzo na wazee wa Ujerumani, baadhi ya wazee wa Ujerumani, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba moja, kujitambulisha, lakini mbili, unajua tunapozungumzia diaspora kuna siasa ndani ya diaspora wenyewe, na kuna namna ambavyo wewe kama balozi lazima utafute namna ya kuharmonize, kujenga umoja ule kwa maslahi mapana ya wale wana diaspora, kwa sababu hawa wana diaspora pia ni muhimu sana kwenye ajenda ya maendeleo ya nchi.
Weka suluhu. Sawa sawa. Sawa sawa. Hongera lakini na pole pia kwa kazi hiyo.
Ndio.
Maana ulivyotaja ile mnyumbuliko ndo naona sasa hicho. Umeelewa Bwana Sean?
Hatari. Majimbo zaidi ya majimbo 17.
16.
16.
Na nchi nyingine 8.
Sawa sawa.
Na nchi nyingine, hello.
Sawa sawa. Sasa ni nini ambacho unafanya kwa ujumla kule, majukumu yako? Ukiacha mbali hayo mengine ambayo umeyadokeza hapa.
Nashukuru sana. Kwanza nianze na pengine nikushukuru na nimshukuru kaka yangu hapa kwa namna mlivyoanzisha mazungumzo haya kwa kutaja historia ya Ujerumani.
Mm.
Mmeongea kitu sahihi sana na pengine tutakigusa kwenye mazungumzo.
Sawa sawa.
Kwa tafsiri ya kwa maneno ya haraka haraka, mahusiano yetu, mahusiano ya Tanzania na kwenye nchi ambazo ninawakilisha, nianze kusema ni mazuri na yameendelea kuimarika. Na nitumie fursa hii kusema kwamba heshima ya Tanzania kwenye maeneo haya ya uwakilishi pengine na maeneo mengine ni kubwa sana. Na pengine Watanzania wanapaswa kutembea kifua mbele kwa namna ambavyo tunaheshimika. Ukilinganisha Afrika, ukitazama Afrika yapo mataifa mengine makubwa kiuchumi pengine, lakini ukiangalia thamani na heshima ambayo tunayo Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa, na heshima hii imetokana na misingi mizuri na misingi imara ambayo ilijengwa na waasisi wa taifa hili, lakini ambayo imekuwa ikiendelezwa na viongozi ambao wametuongoza kwa nyakati tofauti.
Hamna heshima. Ndio.
Kwa ujumla katika maeneo ambayo mimi ninawakilisha, kama ambavyo nimeanza kusema, mahusiano yetu yamekuwa sana. Na sasa tumefikia hatua ambayo hatuyatazami katika ngazi ya serikali na serikali tu, bali yamefikia hatua ya mahusiano ambayo yanahusu mtu na mtu, undugu.
Kuna undugu hapo. Undugu huo.
Ni kawaida kuona Msambaa wa Lushoto ameolewa na Mjerumani, kuona Mzaramo ameoa Mjerumani.
Alafu kwanza ilibidi uanze na Msambaa kwa sababu hiyo Mwamweta hiyo ni nyumbani hiyo bila shaka hiyo.
Mm.
Lakini ulisema kuna maeneo mengi na kule wamekaa sana, nilikuwa narifaa kule.
Mm. Mm.
Yes, na Ujerumani kule ya Lushoto wana historia zao kule.
Yeah.
Wana historia zao, ndio maana nikasema, lakini umetaja maboma hayo.
Tanga kwa ujumla.
Kwa hiyo mahusiano yapo yaliyojengwa hayo, lakini pia tumefikia hatua ya mahusiano ya taasisi na taasisi. Taasisi ya elimu na taasisi ya elimu ya Ujerumani. Tumefikia mahusiano ya kampuni na kampuni. Wewe unafanya biashara na kampuni ya Ujerumani katika makubaliano yenu wenyewe. Tumefikia hatua ya ushirikiano wa mji na mji ndani ya Ujerumani, tunaita Twin Sister Cities Relations, kwamba mji wa Moshi una mahusiano na mji fulani na wananufaika kabisa bila kupitia mfumo wa ushirikiano rasmi wa kiserikali ambao ni Development Cooperation.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo nilitaka nianze kusema kwamba mahusiano yetu ni mazuri na yameendelea kuimarika. Lakini eneo lingine ambalo linaonyesha kuimarika kwa mahusiano haya ni kwamba ni ziara za viongozi wa kitaifa.
Bwana, hongera bwana, ulimleta hapo yule rais.
Nilimleta na ndio sehemu tulikuwa tunakuja. Katika kipindi ambacho tumehudumu pale, tayari tumetekeleza ziara takribani 7 au 8 kubwa.
Mm. Hongera sana.
Na ziara hizi kwa kiasi kikubwa zimehusu viongozi wa mataifa hayo tunayowakilisha kuja Tanzania. Maana yake ni nini? Maana yake ni imani kubwa ambayo imejengeka kwenye taifa letu. Kwa mfano, ameshakuja hapa kama ulivyosema rais wa Romania.
Sawa sawa.
Romania ni mbali sana, lakini amekuja Tanzania. Ameshakuja hapa Mheshimiwa Dr. Frank Walter Steinmeier, rais wa shirikisho la Ujerumani, na amefanya ziara ya siku 3.
Shirikisho Ujerumani.
Ameshakuja hapa rais wa Poland na amefanya ziara ya siku 2. Lakini ameshakuja hapa waziri wa mambo ya nje wa Hungary. Ameshakuja hapa naibu waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani. Na sisi kwa upande wetu, Mheshimiwa Rais ameshaalikwa na ametekeleza ziara kufuatia mwaliko wa Papa Mtakatifu Francis Vatican, ambapo katika ziara hiyo ameweza kukutana na Papa mwenyewe, lakini pia amekutana na State Secretary Parolin na wamefanya mazungumzo
Viongozi hao. Vatican. Sawa sawa, yaani kwa kifupi wamekutana na viongozi wakubwa na ziara hizo.
wakubwa.
Sasa mtu anaweza kauliza kwa mfano baada ya mazungumzo yale rais yule shirikisho la Ujerumani alivyokuja hapa, maelewano hayo tunaona pale mawaziri wakidondoka masaini, rais anaangalia pale, mambo mazuri kabisa.
Ni nini ambacho kimetekelezwa kwa ziara zako hizi ambazo umezihakikisha zimefanyika?
Yeah. Nashukuru. Awali ulinieleza nitaje kazi zangu zote, nilikuwa nimeanza na nilikuwa sijazitaja zote. Katika yaliyofanyika yatagusa swali hilo uliloniuliza.
Sawa.
Mambo makubwa yamefanyika kwa sababu duniani kote, labda niseme hivi, maeneo mahususi ambayo tunayagusa kwenye mahusiano yetu, halafu nitajibu hapo. Moja ni swala zima la biashara na uwekezaji. Mbili, na haya ni maeneo ya kipaumbele kwenye maeneo yangu ya uwakilishi. Mbili ni swala zima la utalii. Tatu ni swala zima la afya, elimu, masuala ya maji, lakini pia swala la kubidhaisha na kukipigania Kiswahili, kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye maeneo haya, kushughulikia diaspora na maeneo mengine. Sasa umuhimu wa ziara za viongozi wa ngazi za juu, ambapo nitajibu swali lako, moja ya jambo kubwa na la msingi ni commitment katika maeneo yote haya ambayo mimi nimeyataja. Kwa sababu kama viongozi wa kitaifa wanavyokubaliana, sasa ni kazi ya wasaidizi kuanzia sector ministries na mpaka mabalozi kutekeleza yale yanayokubalika. Unaweza usiyataje moja kwa moja, lakini moja ni kwamba wenzetu wanafuatilia sana. Wanapoona rais wao amekuja Tanzania, kwanza kabisa ameitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili halisemwi sana. Lakini mbili, wameonyesha imani walionayo kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa ile ziara tu vinajitokeza. Kwa mfano, rais wa Ujerumani alipofanya ziara hapa aliambatana na ujumbe wa makampuni makubwa yaliyokuwa yanatazama uwekezaji hapa Tanzania.
Tanzania.
Sasa ukiangalia uwekezaji kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea Ujerumani umeongezeka.
Mm.
Kwa mfano, tayari Ujerumani imeshasajili idadi ya miradi ambayo imesajiliwa ndani ya Tanzania kutokea Ujerumani inafika 178 na ina thamani ya karibu dola za euro milioni 401 around.
Hivi kwa ujumla ile thamani yetu ya kibiashara unaweza kukumbuka takwimu?
Inategemeana kwa sababu urari, nadhani hapo tunaongelea sasa swala la urari wa biashara. Of course tunapozungumzia urari wa biashara hauwezi kulingana kati yetu sisi na Ujerumani. Na sababu ni nyepesi. Sisi kwa kiasi kikubwa nchi za Europe tunauza bidhaa nyingi zinazotokana na kilimo, lakini pia zinazotokana na madini. Ujerumani ni dude kubwa kwa teknolojia. Unaweza ukauza kahawa nyingi, lakini yeye akikuuzia MRI moja amesha kuzunguka mara mbili.
Mhm. Hata mara mbili au mara tatu.
Yaani sisi tunanunua vitu vingi kutoka kwao au lakini vina thamani kubwa.
Mara mbili tunaweza tusinunue vitu vingi, vinaweza vikawa vichache, vina thamani kubwa.
Yaani kwa kifupi Bwana Sean, wakati wewe unauza majani ya chai kutoka kule Lushoto, yeye jamaa anakuletea simu.
Ndio. Mm.
Uelewa, pakti moja ya majani, like, ama wewe uenda kununua pakti 10, yeye analeta simu moja tu.
Nakuelewa.
Angalia hiyo thamani yake. Ndio anachokizungumza kwa kifupi sana.
Ishakuzunguka.
Ni urari wa biashara. Lakini naomba niseme kitu kingine. Utalii.
Yeah, gusia hapo napo.
Utalii ni eneo kubwa sana. Na kwenye utalii idadi ya watalii, sisi Ujerumani of course katika idadi ya katika nchi zinazoleta watalii wengi katika eneo letu la uwakilishi, sio Ujerumani peke yake, tunafanya vizuri. Kwa mfano mwaka 2022 Ujerumani pekee imeleta watalii wanafika 48,000.
Da.
2023. Lakini 2022 tumeleta watalii wanafika zaidi ya 67,000.
Safi sana.
Poland tumeleta watalii wanafika zaidi ya 41,000 kutoka Poland peke yake. Lakini ukumbuke kwamba Uswisi, Hungary tunaleta watalii wengi pia. Na hii yote inatokana na jitihada kubwa ambazo serikali imekuwa ikishirikiana na wadau ama sekta binafsi kwenye utalii. Kwa mfano, tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa pili tulikuwa na ITB Berlin. Haya ni matalii makubwa kabisa ya utalii duniani ambayo yalishirikisha makampuni zaidi ya 5,500 na mheshimiwa, makampuni zaidi ya 100 kutoka Tanzania yalishiriki na yaliongozwa na Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki, waziri mwenye dhamana. Kwa hizi ni jitihada. Tarehe 29 kuanzia kesho tutakuwa na road show ambayo itafanyika kwenye nchi 5 ikianzia Berlin pale, lakini itaenda mpaka kwenye nchi za Scandinavian.
Naonyesha nini?
Utalii, vivutio vya utalii
Ili watu waje.
Waje.
ili watu waje.
Mtu atauliza hapo ni wapi hapo? Bana hapo ukienda Afrika Mashariki utakutana na Tanzania.
Nani?
Ndio.
Bana hilo ni wazo zuri sana roadshow. Hongereni.
Lakini pia tunapata fursa kwenye maonyesho kama yale kujifunza kwenye makampuni mengine wanafanya nini.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa sisi tunatangaza, lakini pia tunapata fursa ya kupokea maoni na kujifunza kwa sababu zinahusisha wadau mbalimbali.
Sasa balozi bwana, pengine haya si mazungumzo, inaweza kawa ni darasa.
Ndio.
Huwa tunabanwa kidogo na kitu kinaitwa muda. Na naona hapo na mambo mengi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunarukaruka angalau, yes.
Ndio, hakuna shida. Sawa.
Sio umesikia mambo?
Hatari sana. Yaani ni madini ambayo tunaongea kwa lugha ya kuelewana. Wengi wanakuwa na maswali mengi wanajiuliza, hopefully kidogo watakuwa wamepata mwanga.
Sawa. Kwenye dhana ya uwekezaji, Rais amekuwa akisisitiza sana. Na nafikiri mara kwa mara mabalozi wakiitwa nyumbani, kuchangamshwa kidogo, kupewa somo, bwana changamkieni hizo mambo. Uwekezaji unafaidisha pande zote mbili. Najua mnapiga sana kelele, bwana nendeni nyumbani, nendeni nyumbani, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa Watanzania ambao wako huku wanasema huko Ujerumani kuna nini? Wanauliza na sisi twende, japo kama tutaenda kuwekeza, ila najua na sisi kuna faida tutazipata, na kwa maana hiyo hiyo ndio maana wao pia wanakuja kuwekeza hapa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Hem, tuambie Ujerumani kuna mchongo gani mheshimiwa?
Michongo ya Ujerumani ni mingi na sio tu kwenye uwekezaji. Nitaongelea maeneo mawili. Moja kama ulivyoniuliza. La pili nitaongelea eneo lingine. Moja ya michongo iliyoko Ujerumani ni masoko. Ni masoko ya bidhaa za Tanzania Ujerumani, kama ambavyo nilisema kwamba tunauza kule. Huo ni mchongo wa kwanza. Mchongo wa pili ni elimu kule Ujerumani. Mchongo wa tatu ni fursa za ajira kule nchini Ujerumani. Lakini haya yote yana maelezo yake. Kwenye bidhaa tunauza kahawa, tunauza chai, tunauza pamba, tunauza vito vya thamani, ni vitu tunauza kule.
Bidhaa ni nini tunauza ama wanataka nini?
Lakini jambo la msingi sana la kulifahamu ni kwamba ili tuuze kuna requirements ambazo ni lazima tuzikamilishe, kwa sababu wenzetu wanaangalia vitu vidogo sana, na mbegu uliotumia, udongo uliotumia, ubora wa lile zao
Okay.
Sawa, okay.
unaloliuza ili lipate soko kwenye Umoja wa Ulaya. Na sisi tumeshachukua jitihada. Mimi nimeshafanya mikutano mitatu mikubwa. Moja, nimefanya mkutano na watu wanaitwa German Chamber of Commerce Abroad.
Commerce.
Lakini pia nimefanya mkutano na rais wa African Verein Group. Hawa wote wana jukumu moja kubwa, kunadi fursa zinazopatikana nje ya, amini ndani ya Afrika.
Ndani
Na mimi nimezungumza nao kuwavutia, kuelezea nyumbani kuna nini. Lakini nimefanya mazungumzo na watu wanaitwa Import Promotion Desk ndani ya serikali ya Ujerumani. Tumewaomba watufundishe, tutengeneze package, tutengeneze program wanahitaji, na tuwalete huku wakutane na wadau wetu wawaeleze, ili uweze kupenetrate, kuingia kwenye soko la Ulaya, kuingia ndio.
Ambayo wanaitaka wa. Sasa hiyo korosho yako ikubalike, ujifunge vipi waikubali.
Lakini kuna jambo kubwa ambalo si tunalifanya kama ubalozi pia, tunafanya due diligence. Kama wewe umepata kampuni yako inataka kukuuzia mashine, ili usije ukapigwa kwenye mtandao, una uwezo wa kutuandikia, kutuuliza, tunaomba mtusaidie kujiridhisha hii kampuni ipo na ni kampuni sahihi.
Na ofisi zako ziko wazi?
Ofisi zetu ziko wazi kwa maana,
Yaani kwamba ni rahisi kufikika na kujibu.
na umeuliza swali zuri, nitalijibu hivi. Mimi kabla sijawa balozi, moja ya maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais ambayo nilipata kuyasikia, aliwahi kusema hivi akiwaapisha mabalozi fulani kabla mimi sijawa, ninawaelekeza mabalozi msiufanye ubalozi kuwa nyumba ya mama mkwe. Na mimi nimeondoka na hilo.
Shauri utakuwa umeelewa. Nyumba mama mkwe unaelewa.
Nakumbuka alivyosema, nakumbuka baada alikuwa
Mara mwisho kwenda Moshi lini? Shoni. Nimetaja siri haya, tuendelee bana.
Kwa hiyo inawezekana, lakini mimi hata nikizungumza na wenzangu, wafanyakazi wenzangu, Katika jambo kubwa ambalo tumekuwa tukikumbushiana, la kwanza ni lugha nzuri kwa watu wanaohitaji huduma ubalozini.
Ndio.
Sawa sawa.
Hiyo customer care sasa.
Customer care, hilo ni la kwanza. La pili tunasema kwamba tumsikilize Mtanzania huyu hata kama jambo lake ni kubwa, kwa sababu si yote anatatulika, kwa sababu unapompa nafasi ya kumsikiliza mnaweza kujadiliana. Na Watanzania ni waelewa sana. Unapompa nafasi ya kumsikiliza yeye anafarijika. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba moja, ubalozi wetu unafikika muda wote. Mimi mwenyewe ninajitahidi sana kujibu message, inawezekana nisikamilike zaidi ya 100% lakini hicho ni kitu ambacho tunakipa umuhimu kuliko jambo lingine lolote. Tungependa Watanzania wajivunie kwamba pale Berlin wana nyumba yao. Na nyumba hii ni ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani.
Nyumba ya
Jerumani.
Mheshimiwa, hapo hapo kwenye nyumba.
Ndio.
Kwa hapa Afrika zipo nchi ambazo zinaruhusu watu wa nje kununua ardhi ndani ya nchi husika, yani kufanya zile shughuli za kiardhi.
Ndio.
Ndio maana ama kuna wengine wanatupa. Sijui kama Ujerumani wametupa hiyo pale ardhi kwamba tujenge ofisi yetu wenyewe na tuna ofisi yetu wenyewe, ama tumekodisha, kwa sababu kuna gharama zile za tukisikia bwana kama Kenya ilikuwa ni juzi juzi tu tumefungua, tumenunua, kasema kumbe tulikuwa tujafungua, yani tulikuwa tumekodisha, umeelewa? Lakini kule Zambia marais wetu wa zamani wale kabisa, baba taifa Mwamba Kaunda alimwambia bwana, wewe chukua watu hapa, jenga katika ofisi chache ambazo tunamiliki wenyewe Zambia pale, na ambao sasa hivi nao wana mpango wa kurekebisha iwe jengo la kisasa zaidi. Je, Ujerumani tumekodisha na tunaruhusiwa kununua pale kipande chetu tushushe mjengo ama vipi pale?
Yeah, mi niseme kwanza, nikiri, mi napenda maswali yako. Unaonekana kama ni mwanadiplomasia tayari umesheheni ama mmesheheni.
Hiyo ni ndoto yangu bana. Mimi niliwaambia watu mimi nataka kuwa balozi, unajua.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Kabla hujafa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya lolote.
Anaweza
Yeah, mimi
Amina,
katokea.
nakuombea. So a very good question.
amina, amina.
Labda nianze kusema hivi, jambo la kwanza, ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani ni wa kwetu.
Jerumani.
Hilo jibu langu la kwanza.
Safi sawa.
La pili, umeongelea ardhi. Kwenye diplomasia, of course, si rahisi kuwa na majengo kila nchi. Si rahisi kwa sababu ni gharama kubwa sana. Majengo ni gharama sana. Unajua nyumbani huku kuna uwepesi kwenye mambo mengi. Kule si rahisi. Kwa hiyo kuwa na jengo letu pale Berlin ni jambo la kujivunia sana. Lakini kwenye diplomasia, hata kama jengo hulimiliki, ukishalikodisha jengo lile ikawa ni chancery, yani ni ubalozi wa hiyo nchi, ile ni ardhi ya ile nchi.
Aha.
Na ndio maana hata wewe kwa mfano uko Berlin pale, ikatokea umefanya jambo lisiloipendeza serikali ya Ujerumani, ukafanikiwa kuingia kwenye geti pale la ubalozi, umeenda Bongo na haingii mtu kukuchukua.
Okay. Kama umeenda Bongo kwa kifupi.
Huko Tanzania.
Diplomasia na mambo mengi sana.
Kwa hiyo sisi katika msingi ni kwamba jengo ni la kwetu, tunashukuru sana viongozi wetu, lakini kwenye diplomasia ni kwamba tukishalikodisha lile jengo, tukasimika bendera, likafunguliwa, shughuli za ubalozi zinafanyika pale, hata itokee umemisbehave ama unaonewa, lakini wewe ukakimbia ukakimbia ukafanikiwa
Ukafanikiwa
Cha msingi
kuruka
ukaingia.
ufike tu balozini tu.
ukuta, kutoka kwake lazima majadiliano ya kidiplomasia yafanyike ndio uachiwe uweze kwenda, kwa sababu pale tayari ni ardhi ya Jamhuri ya
Sawa sawa.
Tanzania.
Muungano wa Tanzania.
Tanzania ndani ya Ujerumani au Tanzania ndani ya Berlin.
Tanzania ndani ya Ujerumani. Na ndio maana unaweza kukuta wanasema Tanzania House na kadhalika na kadhalika ya.
Sawa sawa. Bado kuna picha moja hapa nafikiri baada ya kutambulishwa. Hapo ulikuwa na Mheshimiwa Rais hapa. Kwanza ni picha, mimi na maswali mengi sana. Hivi haya mavazi ya Ujerumani ni style yao ama nini? Kwa sababu kama mliendana hizi codes ni style yao
Mavazi.
Kwa ujumla hilo tail jacket, hiyo tail coat au tail jacket, hiyo ndio dress code, formal dress code ya shughuli kubwa za kiserikali ambazo zinamhusisha labda rais moja kwa moja au chancellor wa Ujerumani. Kwa hiyo haikutokea kwa bahati mbaya. Unapopangiwa ratiba wanakupa option.
Kwamba ukiweza kuvaa hivyo watashukuru zaidi, na pia utapewa mwongozo pia wa tai iwe ya namna gani na namna gani. Kwa hiyo na mimi nilivyopewa mwongozo huo niliutekeleza, na ndio maana ukaweza kuona picha hiyo.
Sasa nimependa.
Umeipenda lakini? Okay.
Kodi fulani.
Nimependa kama unatamba nao mtaani. Bora mwake. Sasa kuna ile hati ambayo mnasema tunashuhudia mabalozi wameenda kujitambulisha kwa rais, kupeleka hati za utambulisho.
Ndio. Ndio.
Natamani nijue ile hati huwa inaandikwa nini mle ndani. Kuna kitu gani, ujumbe gani rais ameandika pale kwamba tunaupeleka pale, ama ni jina lako tu pale, ama ni mkataba ule unahusu nini pale?
Sawa. Yeah, okay. Okay, nashukuru. Mi napenda maswali yako, narudia tena. Ni maswali ambayo yanahitaji wakati mwingine muda mwingi.
Asante sana. Muda mwingi mwenyewe nalia hapa, naona pale yani.
Lakini hakuna shida, nitaongea kwa ufupi.
Yes, tutagusa gusa.
Yeah. Kwenye diplomasia wewe ulianza kusema kwamba balozi anavyotumwa nje ya nchi jambo kubwa sana, maana yake kwa sababu mwanadiplomasia namba moja ni rais wa jamhuri. Ndio mwanadiplomasia namba moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye ni mwanadiplomasia namba moja.
Suluhu Hassan.
Namba 1.
Sasa anapomteua balozi na kumtuma kwenye ile nchi, ili balozi aweze kuanza kutekeleza majukumu yake na kutambuliwa kama ni balozi, lakini kwa dhana ile ya kumwakilisha yule rais aliyemtuma, ndipo kuna hicho kitu kinaitwa letters of credence, hati za utambulisho ambazo rais wako, na hiyo ni utaratibu wa dunia nzima, na ndio nguvu ama hadhi ya ubalozi, moja ya eneo kubwa ambalo nguvu na hadhi ya balozi inaonekana hapo, ni lazima ukutane na mkuu wa serikali wa receiving state. Hata uwe mdogo uwe mkubwa, alimradi una hizo nyaraka, anayezipokea ni kiongozi mkuu wa serikali ya ile, kwamba ndio sasa mheshimiwa rais wako anamueleza yule, mimi nitaongea kwa lugha ya jumla tu kwamba huyu fulani bini fulani nimemteua, amekuamini na anakuwakilisha kwenye nchi ile, na kwamba amepewa jukumu la kulinda na kutetea maslahi ya sending state. Sending state ni ile nchi iliyokutuma, receiving state ni kule ulikotumwa, na kwamba maneno atakayoyazungumza au maswala atakayokuwa anayazungumza au vipaumbele atakavyokuwa anavizungumza vipewe uzito kana kwamba amevizungumza mheshimiwa rais mwenyewe.
Wa rais.
Lakini inakutaja jina pia kwamba huyu anaitwa fulani bini fulani, na kwa kuwa huyu anakuja pia nimemuondoa fulani bini fulani yule ambaye alikuwa ame. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mule ndani yake, kuna letter of recall, kwamba yule ameondolewa.
Okay.
Kwa sasa yule mamlaka anaona kwamba kumbe, kama sasa tuashumu wewe ni balozi sasa, kwamba kumbe balozi huyu amehamishiwa Washington DC na huyu anayekuja ndo atachukua pale. Baada ya zoezi lile, baada ya hafla ile, balozi sasa anaruhusiwa kupeperusha bendera na kuanza kuengage kwenye shughuli za kidiplomasia kama balozi aliyekamilika.
Bwana Mwamweta, kabla Ujerumani ulikuwa wapi?
Kabla ya Ujerumani mimi nilikuwa namba 2, mkuu wa utawala na fedha kwenye ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uturuki. Bahati nzuri nikapata, Mwenyezi Mungu akanisaidia nikapata hiyo heshima na nafasi.
Ukisema namba 2 maana ulienda namba 1.
Namba 2 maana yake nilikuwa na balozi wangu alikuwa anaitwa Luteni Jenerali Yakubu Hassan Mohamed, ambaye sasa hivi ni balozi wetu.
Mwamba huyo bwana. Katika medani za kivita bwana Yakub.
Hatari sana.
Sasa hivi amehamishiwa naye Umoja wa Falme za Kiarabu.
Okay, sawa sawa.
Ndio maana.
Wabongo kule wakija ofisini wanasema nini? Wanakuja kudeka deka nini yani? Wanasemaje? Tumepigwa ama tumefanya, tumebaniwa ama nini?
Unajua Watanzania kama raia mwingine yeyote wanakuja na mambo mengi. Mengine ni mambo ya msingi kabisa na unatakiwa kumsaidia moja kwa moja. Kwa mfano, moja ya kazi kubwa balozi zinafanya pia ni kufanya certification ya nyaraka. Sasa Mtanzania labda anasoma ama anataka kuolewa ama anataka kuomba kazi.
Sasa anakuja ubalozini pale anahitaji certification. Mimi nimesema na nimeongea na ndugu zangu wa ubalozini wenzangu, huyu hatakiwi kucheleweshwa hata mara moja. Wakati mwingine kuna charges, lakini wakati mwingine tuna reason. Kwa hiyo Mtanzania anakuja kwenye hivyo. Lakini pia tunafanya shughuli za kikonseli. Yule Mtanzania anahitaji kurudi nyumbani, lakini mkoba wenye passport na nyaraka nyingine umepotea. Ni kazi yetu sisi kumtengenezea emergency traveling document, ETD, ili Mtanzania yule aweze kurudi nyumbani na aweze kupata passport nyingine. Lakini mwingine anakuja pale labda anataka nyaraka zake ziweze kugongwa kwa ajili ya kufanya specialization labda kwenye elimu fulani. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Lakini lingine, Watanzania wana taarifa nyingi sana. Inawezekana, unajua sisi Watanzania kwa maana ya diaspora wetu wamekwenda kule kwa njia tofauti tofauti. Kuna mwingine amekwenda kule kutafuta maisha kwa njia zake mwenyewe. Mwingine amekwenda kule kusoma akaamua kubaki. Mwingine amekwenda kule ameajiriwa na taasisi ama shirika la kimataifa. Sisi lengo letu ni kuwaunganisha na kwenda nao pamoja. Na jambo kubwa ambalo sasa hivi tumeanza mjadala kulifanya, nimeshaongea na watu wanaitwa German Professional College. Tumeanza majadiliano ili sasa tuanze utaratibu wa kuwapeleka Watanzania kwa utaratibu wakafanye kazi. Lakini ili huyu mtu afanye kazi kule, moja, kuna mahitaji ajue lugha. Lakini mbili, kuna values ama culture. Na lakini pia professional. Yani hata ukienda kule kuwa fundi umeme, lakini lazima utengenezwe kwa ubora wa Ujerumani. Sasa tunaanza majadiliano hayo, tumeanza kuyaleta serikalini ili tuanze kutengeneza framework ambayo tutaongeza diaspora wetu wengi kule Ujerumani ambao moja watakuwa wanaleta remittance nyingi kwa sababu watakuwa na shughuli rasmi.
Itasaidia sana hiyo.
Lakini mbili, hata wakimaliza muda wao wa kazi kule, ile teknolojia walioichukua kule, kama tumemuingiza mtu kwenye Mercedes Benz labda company au BMW, akija huku au kwenye construction, baada ya miaka yake kadhaa kule ikikamilika, ile teknolojia itatusaidia.
Hiyo nzuri, na tunakutakia kila laheri kwenye huo mpango, mkishirikiana nao GPC na Oflic mtafanikiwa. Mimi natamani kujua idadi ya Watanzania wanaobadilisha uraia kule ikoje?
Ni ngumu kuwa na figa ya moja kwa moja kwa sababu moja ya kitu sasa hivi sisi tunakifanya, moja ni kutoa awareness, elimu kwamba kujisajili ubalozini sio kujishtaki.
Nasikia kuna Bongo wanakataa, wanaogopa ogopa ama wanafanya mambo ya ajabu ajabu huko.
Anakataa. Ni binadamu tu kwamba mwingine kwa namna alivyokwenda mwenyewe anafikiri labda nikienda pale naweza kukamatwa, ama wakijua niko huku na sina shughuli rasmi ninaweza kujiingiza kwenye matatizo.
Wataanza kutana.
Lakini sisi tunajaribu kuwaeleza na tumeshaanza kuzungumza na wadau mbalimbali hapa nyumbani. Tuna mpango wa kufanya mkutano mkubwa na Watanzania wote kwenye nchi zetu za uwakilishi zote. Lakini tuwalete watu wa NIDA wa Tanzania, wale ambao bado hawajabadilisha wapewe vitambulisho vya NIDA, wanaohitaji passport wapewe kule, wanaohitaji huduma za kibenki wapewe kule, tuwalete watu wa TIC, tuwalete watu wa shirika la nyumba. Tunataka kufanya kitu kikubwa sana.
Okay. Hiyo nzuri sana hiyo.
Kwa hiyo tumeshaanza kutengeneza write up ya hiyo program.
Nzuri sana.
Tunataka eneo letu la uwakilishi lote tuwakutanishe Watanzania wenzetu, tujenge uelewa, wawe na nafasi ya kuuliza maswali yao na sisi tujibu. Kwa sababu wakati mwingine misunderstanding inatokea kwa sababu mtu tu hajapewa taarifa za kutosha.
Ndio.
Sisi tunachotaka tujenge ukaribu, tujenge hiyo unity, lakini wawe na nafasi ya kujua nyumbani kunafanyika nini, na yale ambayo wanaweza kuhudumiwa wakiwa kule, basi tuwahudumie wakiwa kule.
Moja kati ya sifa kubwa wa Wajerumani ama wazungu kutoka pande hizo hapa home huwa wanapenda sana mchiriku na visingeli. Weka balia inakuwa ni nyingi sana. Na fursa hizo za wasanii wetu wa namna hiyo kule Ujerumani zimekuwa ni nyingi sana.
Sana, sana.
Nafasi Arts kule wakiratibu hiyo mara kwa mara. Ni mziki wa namna hiyo tu ama huu mziki hata huu wa Bongo Flava kule upo unasikia kule?
Kama ambavyo tulianza kuzungumza mwanzo kwamba mahusiano yetu sisi ni ya kihistoria. Ni mahusiano ambayo yamejengeka miaka mingi iliyopita. Ni rahisi kukutana na Mjerumani akakutajia maeneo mengi ya Tanzania. Ni rahisi kabisa. Ama akiona bendera ya Tanzania akazungumza Kiswahili. Ni jambo la kawaida sana, tofauti na nchi nyingi. Sasa kwa sababu ya historia hiyo, Wajerumani wengi wanakuja na wanafanya shughuli zao huku Tanzania. Kwa miziki mingi ya nyumbani kule pia inapigwa. Lakini jambo kubwa ambalo pia tunalifanya kwenye utalii ni cultural tourism.
ambao maeneo hayo tunataka kuyaformalize, na kwa sababu wenzetu mahusiano mengi yanajengwa katika misingi ya mikataba, memorandum of understanding.
Ndio, ndio.
Kwa tumeanza kureview maeneo ambayo tutakuwa na framework agreements ambazo zitasaidia wasanii wetu sasa ama watu wetu wa utamaduni kufanya shughuli zao moja kwa moja ndani ya Ujerumani na maeneo mengine ya uwakilishi. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi, na juzi tulikuwa na mkutano retreat ya mabalozi wote, na moja ya jambo ambalo limeelekezwa na tulipata bahati ya kupokea maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kama mwanadiplomasia namba moja,
Namba moja.
alitupa hiyo nafasi ya kuzungumza na sisi. Mabalozi wametengenezewa KPI zao, Key Performance Indicators.
Tukimaanisha nini?
Kila balozi atapimwa kutokana na eneo alilopo, kwa namna gani analeta fursa nyumbani. Sasa sisi kwenye KPI zetu eneo la utamaduni ni mojawapo, na wewe umetaja mziki na kadhalika.
Safi sana.
Sisi tungependa sana tufanye jambo ambalo hata Watanzania wa chini kabisa linawagusa. Lakini mbali na hilo pia sports, tumeangalia sana eneo la michezo.
Michezo.
Wale wana academy nyingi sana, na sisi tungependa sana vijana wetu tuanze, hata kama wasipokuwa wanakaa kule moja kwa moja, tumeshaanza mazungumzo ili baadhi ya wakufunzi tuweze kuwatoa Ujerumani wawe wanakuja kufanya kempu huku, wana traini, halafu na watu wetu wanakuja kule wanaona.
Yes.
Kwa sababu kwenye michezo ama kwenye jambo lolote la maendeleo, swala la exposure ni muhimu sana.
Kabisa.
Kijana mdogo anapofika pale Ujerumani akamuona, au anapofika Munich pale akamuona mchezaji wa Bayern kwa macho,
Mm. Mm.
Wanamula.
akashikana naye mkono, anaweza
Mm.
Wana Musiala.
akabadilisha maisha yake na mtazamo mzima na akaja kuwa mchezaji mkubwa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hilo ni eneo ambalo pia tumeliona na tumeliweka kwenye vipaumbele vyetu.
Balozi, hapo pia umetaja michezo hapa. Hivi story ni nini huko? Nini kinaendelea kule katika viunga pale? Ikiwa Bayern wamepigwa chini kwenye michezo.
Mm.
Leverkusen sasa hivi ndo wamechukua ubingwa unajua.
Sasa hivi Alonso huyo.
Wanasemaje huko?
Mm.
Kama kumetikisika fulani wafalme hivi kama
Ndio. Yeah. Kwanza mimi nishukuru michezo, sisi tuko mbali Tanzania na lazima tujivunie, na hii hatua tuliofikia inapaswa tuilinde sana katika Afrika.
Mm. Mm.
Katika Afrika mimi ni Simba, lakini pia natambua nafasi mnyama
Wewe ni mnyama.
Yeah.
Pole, kwa mwaka huu tukupe pole ama nini? Hongera, umekula kombe hili.
no, mi nafarijika mi kwa sababu nimeona nje, ninapoona Yanga wanafanya vizuri ninafurahi sana, kwa sababu sio tu swala la upinzani kwenye soka, lakini ni kuitangaza nchi.
Yeah.
Yes, ni kweli.
Kabisa.
Wenzetu wanafanya hivyo. Borussia ni klabu kubwa na Xabi Alonso anafuata falsafa za Jurgen Klopp.
Dortmund. Mm.
Ana uwezo wa kukupaka ndimu alafu akakwambia sasa kafanye mambo, na ukifika pale kila dakika zinavyo
Mm.
Klopp bwana, mtaja Klopp bado kidogo azichape na Salah. Unajua ni noma sana.
Hatari ile.
Kwa hiyo Bayern wamedominate mpira wa Ujerumani kwa muda mrefu, lakini imekuwa ni chachu na imetuma ujumbe kwamba inawezekana.
Kwa muda mrefu.
Na lakini Borussia pia ni klabu kubwa, kama umekuwa
Mm.
Yes, yes.
ukifuatilia mpira tangu miaka ya zamani, Borussia ni klabu kubwa na hawaamini Bayern kinachoendelea mpaka sasa hivi, na nadhani wanaanza kufikiria namna ya kureform timu yao tena, kwa
Mm.
Lazima wale ni wakubwa.
sababu ni wakubwa wale, ni wakubwa.
Mwaka mmoja tukizingua, wa pili tunajiuliza ni
Ni klabu yenye heshima kubwa ndani ya Ujerumani, lakini zipo klabu nyingine ambazo ujue wenzetu unapokuwa unacheza Bundes peke yake, regardless ni watano, ni wa sita, ni
Mm.
Ni heshima yani.
watatu, ni heshima kubwa sana. Na wale wenzetu kwenye mpira kuna vitu vingi pia sisi tunashauri kuhusu. Sisi kwa mfano mabalozi tunaambiwa tuwe jicho na sikio. Sio kila kitu pengine lazima utumwe ndio ukifanye, lazima kujiongeza.
Jiongeze.
Kwa kuna vitu tumeshauri pia vya kuboresha mazingira yetu ili mpira wetu uendelee kuwa na ushawishi huo katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Sasa Sean, una swali lolote la mwisho hapo?
Tunashukuru sana ujio wake.
Au kuna picha hiyo? Umeona enzi za ujana hizo.
Hii hapo 2014 hiyo. 2014 March ilipostiwa, anakuambia
Ulikuwa wapi hapa?
Hiyo nilikuwa Istanbul, Uturuki.
Turuki, eh?
Au hiyo ni mimi nimepata bahati na naishukuru sana serikali. Nilishafanya mafunzo ya kidiplomasia nchini Uturuki,
Mtu.
Safi sana.
lakini pia nimefanya mafunzo ya kidiplomasia Ujerumani.
Mm.
Sasa Hiyo hapo panaitwa Bosphorus. Hiyo ndio sehemu inaunganisha Europe na Asia, njia ya bahari inaunganisha Europe na Asia.
Okay.
Na hao jamaa wengine wametoka Mexico, ni wanadiplomasia nao hao, wametoka mataifa mbalimbali.
Na umwamba lova kofia ndio umetoka Mexico.
Kama ulikuwepo
Huyu mapigo yao sinajua.
Yeah.
Ukicheki masiri hizi mamuvi hayo.
wote hao ni
Watu
Hawa ni wamba hawa.
wanadiplomasia ya. Hiyo ni mwaka 2011, ilikuwa muda kidogo.
Lakini hapo ilipostiwa 2014 chini, si ndio?
Balozi. Of course labda alikuwa TBT.
TBT throwback sasa.
TBT tu wakati mwingine unaona kwamba ya.
Kidogo hivi
Ngoja tukumbushie kidogo enzi za ujana. Lakini bado unaonekana kijana, si ndio?
Hata pia wapo watu mbalimbali. Ni kijana, balozi ni kijana.
Lakini bado enzi za ujana, sawa.
Au Watanzania wote tunaanza kuzeeka afu ndio baadaye tunakuwa vijana.
Hapo ndio inapokuwa.
Balozi, tunakushukuru sana.
Nashukuru.
Mpaka tumejisahau hapa. Mambo ni mengi, elimu ni kubwa, najua kuna mambo mengi ya kuzungumza. Umetaja tu Kiswahili kidogo, lakini pia tulikuwa tuna uwanja wake mkubwa wa kuzungumza hapo na mengineo, ndugu na urafiki hawa wa Wajerumani. Ofisini huwa wanakuhitaji mheshimiwa? Umeshtukia kuna jina wanakuita hivi
Ofisini wapi?
ofisini, ubalozi huko?
Si ni kwako eh.
Mimi kwanza ni mtu wa kawaida kwenye ofisi yangu.
Au kuna yale majina chuma kimeingia.
Kuna bosi chupa mwamba huyu hapo.
Sijui, unajua umeuliza jambo zuri. Watu wakipewa nafasi wakuelezee wewe, wanaweza kukusurprise. Kwa sababu unaweza ukaelezwa jambo ambalo hujataraji.
Hata ikakushangaa.
Lakini mimi napenda sana horizontal hierarchy kwenye administration. Napenda sana kubadilishwa kwa hoja. Yaani hata kama mimi ni balozi haimaanishi najua kila kitu. Mimi naitegemea sana timu yangu na ninaishukuru sana timu yangu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa timu hiyo tunapongeza hapo.
Naishukuru sana timu yangu kwa ujumla wake. Na walinipokea vizuri, waliniongoza. Unaenda kwenye nchi ni mgeni. Kwa hiyo mimi napenda sana horizontal kwa sababu unakuwa na flexibility. Binadamu huwezi kujua kila kitu. Unaweza ukawa unafahamu jambo, lakini ukipewa mawazo ukaboresha zaidi lile unalolifahamu. Sasa sijui, nitashukuru siku moja nijue wananihitaji.
Wanakuitaje?
Hiyo fanya research hiyo.
Balozi, simu zinaita hapa, lakini bwana muda umekuwa ndivyo sivyo. Sisi tunakushukuru sana.
Mimi nawashukuru zaidi.
Asante sana. Kama unaweza kwenda Ujerumani ukimshika mchezaji unakuwa mchezaji mzuri.
Nashukuru zaidi.
Na mimi nipate baraka hapa za balozi.
Basi leta.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.